Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika robo ya tatu, na tutakuwa tukiangazia mada nyingine mpya ama tutakuwa tukiangazia kitabu cha Waefeso, ikiwa ni katika somo la kwanza la robo hii, na itakuwa ni katika wiki ya Juni 24 hadi Juni 30. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tutaweza kupata ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa vile umeweza kuwa mwalimu wetu tangu robo iliyopita, na wakati huu ambao tunaenda kuanza robo nyingine, tunaomba Roho Mtakatifu akaweza kuwa mwalimu wetu tangia sasa hadi tamati, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini, amina. Katika waraka wa Waefeso, Paulo anatuambia kuhusu Waefeso wenyewe miaka mingi baada ya matukio yenye kusisimua ya siku za awali za utume wa Kikristo huko Efeso. Waefeso walijitahidi kujua umuhimu wa imani yao ya Kikristo. Kwa wakati mwingi pale ambapo mtu anabatizwa ama pale mtu ambapo anampokea Yesu Kristo kama kiongozi wa maisha yake, anampokea akiwa na msisimuko. Lakini kadri siku zinavyosonga, unapata mtu huyu pengine ile imani ambayo alikuwa nayo inaanza kudidimia. Kwa hivyo inamlazimu pengine mtu ambaye amesimama kiroho aweze kumuhimiza mtu huyu. Ukisoma katika kitabu ni cha Wagalatia 6:1 inasema, ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yao usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Kwa hivyo tunaona pale ambapo mtu ameanza safari ya kiimani na pengine unaona katika zile hatua ambazo anapiga pengine ameanza kuyumbayumba, inakulazimu wewe ambaye pengine kiimani bado hujaanguka, unamtafuta yule mtu na kuweza kumwelekeza kule ambako ameweza kuanguka, ili aweze kujichunguza, aweze kujua ni wapi ameanguka. Naam, na katika kitabu hiki cha Warumi tunaweza kuona Paulo aliyewahi kuwa mtaabishaji wa shughuli za mji huu wa nne kwa ukubwa katika dola ya Kirumi, sasa ametengwa na kutiwa gerezani. Anajaribu kuwahimiza wale ambao alikuwa amewahubiria ili wasije wakarudi katika matapishi, wasije wakarudi katika yale ambayo walikuwa wameacha, na kuwahimiza wale ambao walikuwa wamerudi nyuma kuanza safari ya mbinguni upya tena. Kwa hivyo tunaweza kuona kufungwa kwa Paulo kunaleta majaribu yaliyokuwa yanawakumba. Anaweza kuangazia majaribu ambayo yanakumba wale watu. Tutasoma katika kitabu ni cha Waefeso sura yake ni ya 3 aya ni ya 13, tuweze kuona pengine kiini cha Paulo kuandika waraka huu ni gani, kwa sababu mtu akikuandikia barua lazima awe na kiini, mbona anakuandikia. Wacha tuangalie 3:13 ya kitabu ni cha Waefeso ambayo inasema basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu. Kwa hivyo anawaambia wasije wakakata tamaa. Ni kana kwamba watu hawa walionyesha dalili ya kukata tamaa, na wakiwa wanajua yule kiongozi wao yuko gerezani, inamlazimu kuweza kuandika barua kuweza kuwahimiza, licha ya kuwa niko gerezani, niko salama, Mungu yuko bado kwenye kiti chake cha enzi, Mungu bado hajalala. Na kwa hivyo hili linaweza kutuhimiza sisi ambao tuko katika ulimwengu huu, licha ya kuwa tunapitia mambo magumu magumu, tutambue kuwa Mungu bado yuko kwenye kiti cha enzi, tusije tukawa tunalalama ama nakuwa na mambo kama haya. Na kusoma pia katika kitabu ni cha Waefeso 1:11 inasema, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake, nasi katika hayo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Kwa hivyo tumaini letu linafaa kuwa limezingatiwa ama limejengwa katika Yesu Kristo, na pale ambapo tutaweza kufanya hili, Yesu atainuliwa, na Yesu akiinuliwa watu watavutwa kuja kwa Yesu. Kwa hivyo kama Wakristo, hili ndilo tumaini ambalo tuko nalo. Tutaenda katika siku ya Jumapili ambayo siku ya Jumapili tunaona ni Paulo mwinjilisti huko Efeso. Na kuna kitabu ambacho kimepatiwa hapa ambacho ukisoma katika kitabu ni cha Matendo ya Mitume 18:18 hadi 21. Kuna jambo ambalo mwandishi wa lesoni alitaka tuweze kulijua. Na nilipokuwa nikisoma soma niliweza kuona Paulo alikuwa ameandamana na Priscilla na Akila. Paulo anaingia sinagogi na kuhojiana na Wayahudi. Kwa hivyo katika shughuli zake Paulo Akiwa ameandamana na Priscilla na Akila. Wale wanabaki kwingine, Paulo naye anazidisha kazi ya uinjilisti pale ambapo anaingia katika masinagogi na kuweza kuhojiana na Wayahudi. Kwa hivyo safari yake inaanza pale ya uinjilisti, na tunaweza kuona ingawa watu waliabudu miungu mingi katika mji huo ambaye tunatambua kuwa ni Artemi aliyechukuliwa kuwa mungu mke mlinzi wa mji huo, alikuwa mkuu zaidi. Ibada yao ndiyo ilikuwa lengo la sherehe za kiraia, michezo ya riadha na sherehe za kila mwaka. Kwa hivyo tunaona Artemi ambaye ni miungu ambayo ilikuwa baadhi ya miungu ambayo ilikuwa ikiabudiwa kule. Kwa hivyo Paulo anakutana na changamoto nyingi sana pale katika utume wake, kwa sababu ili kuweza kuwatoa katika kile ambacho wamekuwa kuweza kuwatoa katika mapokeo yale ambao wamekuwa wakiamini. Kutoa mtu katika kile ambacho amekuwa akiamini inahitaji Roho Mtakatifu ambaye anaweza kuyeyusha roho ya binadamu na kuweza kukubali yale ambayo yanasemwa. Kwa hivyo ujumbe wako lazima uweze kuwa umevuviwa. Baada ya Paulo anarudi Efeso katika safari yake ya tatu ya umisionari. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ni ya 19 aya ni ya kwanza hadi 12, na ukisoma pia katika Matendo ya Mitume 19 13 hadi 20, pale tunakutana na wapunga pepo wanajaribu kulitaja jina la Bwana juu ya waliopagawa na pepo wachafu wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Na pale tunajua kuna jambo ambalo linawakumba katika kujaribu kuwatoa wale mapepo wakitumia jina la Yesu. Wale pepo waliweza kuwazidi kwa sababu wanawauliza Paulo na Yesu tunawatambua, lakini nyinyi ni akina nani? Ama nyinyi mnakuja kwa jina la nani? Watu hawa hawakuwa na uzoefu wa Kikristo. Kwa hivyo wanajaribu kutumia Ukristo kwa sababu walikuwa wanaona miujiza inafanyika. Kwa hivyo wanasema pia wacha wajaribu. Na katika kule kujaribu kwao wanaweza kushindwa. Yale mapepo yanawashinda, yanawatia chini. Na pale jina la Yesu linaweza kuzambaa kote kote. Kwa hivyo tukio hili linaweza kuwa ni kana kwamba liliweza kuchochea watu kuweza kumjua Mungu hata zaidi. Kwa hivyo kuna mambo mengine ambayo pengine tunaona ni ya kipumbavu, lakini ndani yao Yesu anainuliwa, ama ukipenda Mungu anainuliwa. Tunaona pale ambapo watu wanapokea ujumbe huu wanaweza kuchoma vitabu vyao ambavyo vilikuwa vya dhamani kubwa sana. Hii ilikuwa ni ishara kwamba wameachana na yale ya kitambo na walikuwa wanachukua mwelekeo mpya. Kwa hivyo hata sisi kama Wakristo inatupasa tuweze kuchoma hulka zile ambazo ni za kitambo ili tuweze kuanza maisha yetu upya pale ambapo tunamkubali Yesu. Unaachana na ile mizigo ambayo inakukwaza, unamkubali Yesu. Katika siku ya Jumatatu ni ghasia katika uwanja wa michezo ambapo tunaona kuna Demetrio anakuazika na Paulo kwa sababu ya kutanabahi kuwa kiteka uchumi chake kingepotea iwapo watu wangemkubali Yesu na kumwasi Demetrio. Hili utalipata katika kitabu ni cha Matendo ya Mitume 19:21 hadi 21, kisha baadaye usome katika kitabu ni cha Matendo ya Mitume 21. Ushuhuda wa Paulo katika mji mkubwa wa kisasa wa Efeso ulikuwa wenye manufaa sana kiasi kwamba uliathiri injili muhimu ya uchumi wa mji huo, utalii uliolengwa hekalu la Artemi. Lakini pale ambapo Paulo analeta injili, watu wanasitiza shughuli zao za kwenda katika himaya ile, na watu wanaingia katika himaya ya Yesu Kristo. Hivyo basi, kama nilivyosema, kiteka uchumi ambacho wale walikuwa wakikitegemea kinakuwa kimeathirika. Kwa hivyo vurugu zinatokea. Siku ya Jumanne ni kusikia waraka wa Waefeso, ambayo ukisoma katika Waefeso kuna salamu za ufunguzi, baraka ya utangulizi, kuombea waumini kupokea hekima iliyojikita kwa Yesu Kristo. Vile vile waliokuwa wafu kiroho sasa wameinuliwa pamoja na Kristo. Uundaji wa Kristo na kanisa kutokana na Wayahudi, Wayunani, Paulo kama mhubiri wa Kristo kwa mataifa, kuombea waumini kupata uzoefu wa upendo wa Kristo, shikilia umoja wa kanisa unaoongozwa na Roho, aishi maisha mapya yanayokuza umoja, tembea katika upendo, nuru na hekima, kuishi maisha yanayoelekea Yanayoelekezwa na Kristo katika familia ya Kikristo. Simama pamoja, kanisa kama jeshi la Mungu. Salamu za kufunga. Tuko katika safari ya imani, na katika safari ya imani kuna mambo ambayo tunakumbana nayo, na tukikumbana nayo tutaenda pale katika vitabu hivi, tunajua wao waliweza kukumbana nayo kivipi, Paulo anawahimiza kivipi, na sisi tutaweza kuwahimiza wale ambao wako katika safari, wale ambao wanajikwaa, tunawaambia waweze kumwangalia Yesu Kristo, na kwa kumwangalia Yesu Kristo tutapata ushindi. Je, Paulo ana wasiwasi gani kuhusu matokeo ya kufungwa kwake gerezani kwa waumini wa Efeso? Ukitazama katika kitabu ni cha Waefeso 3:13, tuliweza kuliangalia hili pale mwanzoni pale ambapo tunasema aliona ni kana kwamba imani yao ingeweza kutikiswa na kuyumbishwa yumbishwa, na ili kuweza kuwajenga kiroho anawaandikia barua na kuambia kuwa yuko salama na wazidi kukita mizizi katika neno la Mungu. Siku ya Alhamisi tunakutana na Waefeso, waraka uliojaa Kristo. Kama vile ambavyo tumeweza kusoma, maandiko yote yanafaa kumwinua Kristo. Iwapo kuna maandiko ambayo hayamuinui Kristo, basi unaweza kutathmini, unaweza ukapiga darubini na kuweza kujua pengine andiko hilo si andiko sahihi. Maandiko yote yanamzungumzia Yesu. Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 5:39 ambayo anauliza swali, mnaenda kwa maandiko lakini yale maandiko yananizungumzia mimi. Kwa hivyo kama kanisa ambalo ni watu ambao wamekuja pamoja, ambao wako na imani moja, wako na malengo ambayo ni wako na lengo moja ambalo ni kufikia toba na kumfikia Yesu Kristo. Tunaweza kuona katika waraka wa Efeso Paulo anatoa maelezo machache kuhusu hali ya wasomaji wake huko Efeso. Mawanda ya nathari yake ni mapana, anashughulikia na kipindi kirefu cha wakati kinachoanza na maamuzi ya Mungu yaliyofanywa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, wa Efeso 1:4, na kutafakari kwa upana mada kuu za wokovu wa Mungu unaotolewa katika Kristo. Kwa mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili, japo tu kimhutasari. Natumai wiki ijayo tutaweza kupata nafasi ili tuweze kuangazia kwa kina mapana na marefu panapo majaliwa. Tutamatishe kwa ombi, tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, wakati mwingine tunakuja mbele zako, tunakurudishia shukrani kwa kuwa uko pamoja na sisi. Na licha ya kuwa tuko katika mwendo huu wa kwenda mbinguni, unatuhimiza kuwa tuweze kuzidi kukuangazia wewe ambaye ni mwanzilishi na mtimizaji wa imani yetu. Wakati huu ambao tunaenda kujifunza kitabu cha Waefeso, tunaomba Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja na sisi ili tukaweza kujifunza mawili matatu ambayo yataweza kutufanya tuweze kufikia ufalme wa mbinguni. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.